Na mtazamaji wa Global TV, leo Tanzania imeweka historia kwa kuapisha rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli baada ya kufariki dunia. Hapa katika jiji la Mwanza tutaweza kuzungumza na baadhi ya wananchi wa jiji la Mwanza kuzungumzia hisia zao na nini matarajio yao kwa baada ya kupata rais mpya. Mimi naitwa Idi Mumba na ngoja tuzungumze na wananchi ambao wapo hapa katika jiji la Mwanza tusikie maoni yao wanasemaje. Mzee, habari yako?
Salama, habari ya saizi.
Salama tu. Leo Tanzania imeweka rekodi na itaandikwa katika vitabu vya historia juu ya kuapishwa kwa rais mpya katika awamu hii Samia Suluhu Hassan. Wewe kama mwananchi wa kawaida unaweza ukawa na matarajio gani au unazungumziaje swala hili?
Naitwa Bwana Leodegar Leopold Rugemalira kwa jina maarufu Byabato, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Mimi kwanza ninamshukuru Mungu kwa hili ambalo limejitokeza hivi leo, na hii imeudhirishia umma wa Watanzania na ulimwengu kwa ujumla kwamba Tanzania ni nchi iliyo kamili ambayo ina katiba yake, ambayo katiba hiyo inajitosheleza, ambayo nafikiri imejaa ufahamu, hekima kwa ajili ya kuongoza Wanatanzania. Makamu leo ambaye ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sina shaka kabisa, kwa maana ni mama ambaye anajitambua, anajielewa na anajitambua kwamba ni kiongozi, sababu ni mzoefu katika uongozi na amekwisha fanya hivyo, amekuwa ni makamu. Kwa hiyo nafasi ya urais inamfaa sana sana sana. Tunatarajia nini kutoka kwake? Tunatarajia kuendeleza yale ambayo tayari misingi imekwisha anzwa kuwekwa na wale watangulizi wake kwa ajili ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Miradi mikubwa ni kweli ambayo imeanzishwa na iko katika nani, tuna imani kwa sababu ni miongoni mwa wale ambao wenye vision hiyo kwenye hiyo miradi, na imani kabisa miradi hiyo itatekelezwa vizuri na itasimama kwa ajili ya kizazi cha sasa na kile kijacho.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Kwa majina naitwa Asha Selemani Shabani, kazi wa jijini Mwanza. Kwa imani yangu mimi naweza huyu mama ataweza kuliongoza taifa hili la Tanzania, kwa sababu kwenye mambo ya uongozi amekaa sana, anajua mienendo ya uongozi jinsi ilivyo. Halafu kitu kingine, mwanamke, wanaume wanatudharau sana, wasema wanawake hawawezi. Mimi imani yangu mwanamke ataweza, kwa sababu kwa kipindi hiki wanawake asilimia kubwa ndio wanasimamia familia, ndio wanaongoza familia na kuzitunza na kutafuta, kuchakalika kutafuta ili familia ziende vizuri. Lakini mimi namuombea hata kwa Mwenyezi Mungu ampe ujasiri kama alivyokuwa na ujasiri toka siku zote alivyokuwa makamu wa rais wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Aendelee na misimamo yake na aendeleze yale ambayo mheshimiwa ameachia njiani. Ndio maoni yangu juu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu.
Bado tunazungumza na baadhi ya jiji la Mwanza juu ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo kabisa. Naomba kufahamu kwa
Mimi naitwa Irekebu Kweja, mwenyeji wa Meatu, Simiyu. Kuapishwa kwa huyu mama, mimi nako imani 100% kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu wa hekima kubwa. Alivyoipanga safu yake, aliweza kupangua kuanzia dakika ya kwanza ya mwaka wa kwanza tu alipoanza madaraka. Angekuwa ni mtu ambaye haeleweki, angekuwa asingeweza hata kumaliza awamu ya kwanza. Lakini yeye mwenyewe hata kwa awamu ya pili aliridhishwa na utendaji kazi wake. Vile vile mimi na imani kwa timu aliyoipanga itatekeleza mambo yote kwa imani kama yeye alivyodhamiria, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maono na aliona mbali. Ndio maana mambo yake alifanya kama akijua atayamaliza kwa uhakika na Mungu atamuita wakati wowote. Mimi na imani Watanzania tutulie, Watanzania tuwe wamoja, Watanzania tusijali makabila wala vyama wala maeneo yetu tunayotoka, ili huyu mama tumpe sapoti, tuwe na amani na mambo yaendelee, ili kumwenzi mtu ambaye tunamfananisha ni kwamba Mungu alikuja kutukomboa kama alivyokuwa Nyerere. Amefanya mengi kwa muda mfupi.
Tuyaendeleze. Mfano mfupi tu ni daraja la Busisi, tuna imani litaendelea na litakomboa, na mambo mengine mengi aliyoyafanya kama huo umeme, kama hiyo meli za spidi hizo za umeme na mambo mengine yote. Tutakuwa watu wa ajabu tukichezea hii bahati, na yeye alikopumzika anajua ameacha msingi imara, na tutamlilia siku zote, lakini kwa kuendelea aliyoyaacha, sio kwa kuyavuruga aliyoyaacha.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.